Video ya leo tutazungumzia hatua mpya ya kusisimua kutoka kwa Pi Core Team kuhusu kuzinduliwa kwa interface ya Mainnet Ecosystem inayowezesha upatikanaji wa Mainnet Pi Apps kupitia Pi Browser. Hii ni hatua kubwa kuelekea kufanikisha matumizi halisi ya Pi kwa biashara na ufafanuzi wa kina kuhusu tamko la Pi Core Team. Kupanua mfumo wa ikolojia wa Pi Network. Pi Network imezindua mfumo mpya unaowezesha programu za Mainnet kupatikana kupitia Pi Browser. Hii ni hatua kubwa inayopanua matumizi ya Pi kwa watumiaji na watengenezaji programu. Lengo kuu ni kuleta huduma na fursa mpya kwa pioneers kupitia matumizi ya programu halisi za Mainnet. Kwa sasa, kikundi cha kwanza cha programu 20 za Mainnet kimezinduliwa na hizi zinaweka msingi wa kuongeza programu zaidi katika mfumo wa ikolojia wa Mainnet. Historia ya mfumo wa ikolojia. Awali, mfumo huu ulikuwa ukionyesha programu za testnet pekee. Katika hatua hii, programu zilitumika kama majaribio kwa watengenezaji na pioneers kutoa maoni na kurekebisha kasoro katika mazingira ya majaribio. Hii ilikuwa muhimu kwa kuhakikisha programu zinafanya kazi vyema kabla ya kuzinduliwa kwenye mainnet. Umuhimu wa programu za mainnet. Kwa mara ya kwanza, sasa pioneers wanaweza kufikia programu za mainnet ambapo wanaweza kutumia Pi halisi kufanya miamala kwa bidhaa na huduma halisi. Hii ni hatua muhimu ya kuandaa mfumo wa ikolojia wa Pi kwa Open Network. Watumiaji wana nafasi ya kuchunguza na kutumia programu hizi kwa manufaa yao ya moja kwa moja. Malengo ya mfumo wa ikolojia. Lengo kuu ni kuhakikisha programu nyingi za mainnet zinapatikana kupitia Pi Browser. Hatua hii inalenga kufanya mfumo wa ikolojia wa mainnet upatikane kwa pioneers na umma kwa ujumla, hatua ambayo ni muhimu katika kuboresha mfumo huu kwa muda mrefu. Hata hivyo, watumiaji wanapaswa kuchukua tahadhari kwa kuwa Pi Network haijathibitisha, kutathmini au kuidhinisha programu zinazopatikana kupitia Pi Browser. Matumizi ya programu hizi ni jukumu la mtumiaji binafsi. Kusisitiza thamani ya huduma za Pi. Kuonyesha programu hizi kwenye Pi Browser kunathibitisha msisitizo wa Pi Network wa kuunda matumizi halisi ya Pi. Programu hizi zinaonyesha jinsi mfumo wa ikolojia wa Pi unavyounga mkono watengenezaji na kutoa huduma bora kwa pioneers. Hatua zinazofuata kwa watengenezaji. 1. Kuimarisha programu. Watengenezaji wanapaswa kuendelea kuboresha programu zao ili ziwe za uhakika, zenye viunganisho bora na Pi na zenye kutoa uzoefu mzuri wa mtumiaji. Hii ni muhimu kwa sababu programu hizi zitawafikia mamilioni ya watumiaji wakati wa uzinduzi wa Open Network mapema robo ya kwanza ya mwaka 2025. 2. Kukuza mfumo wa kielektroniki. Kuboresha programu si kwa faida ya programu binafsi pekee, bali kunasaidia kuimarisha mfumo mzima wa ikolojia wa Pi kabla na baada ya uzinduzi wa Open Network. Watengenezaji wanapaswa kufanya kazi kwa bidii sasa ili kuwa sehemu ya mfumo thabiti wenye manufaa kwa watumiaji duniani kote. 3. Jinsi ya kuingiza programu kwenye mfumo wa mainnet. Ikiwa programu yako iko tayari kupatikana kupitia mainnet ecosystem kwenye Pi Browser, unaweza kutuma maombi kupitia Pi Developer Portal. Watengenezaji wapya pia wanakaribishwa kujiunga na kujifunza jinsi ya kuunda programu mpya za Pi. Kwa kumalizia, hatua ya Pi Network ya kupanua mfumo wa ikolojia kupitia programu za mainnet ni mwanzo wa mabadiliko makubwa. Pioneers wanapaswa kuchukua tahadhari wanapotumia programu hizi, huku watengenezaji wakiendelea kuboresha na kuimarisha mfumo wa ikolojia. Uzinduzi wa Open Network unaotarajiwa utafanya mfumo wa Pi kuwa na manufaa makubwa zaidi kwa jamii ya kimataifa.